Mradi ambao unatekelezwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la kilimo na chakula FAO, lakini ni mradi unaopewa fedha support kutoka Umoja wa Ulaya ACP. ACP ni Africa, Caribbean and Pacific. Kwa hiyo hizo nchi zote hizo zinapokea fedha kutoka kwenye mradi huu. Bajeti nzima ni milioni 40, euro milioni 40 ambazo ni bilioni kama 120 hivi, lakini zinagawanywa kwa nchi 12 na kwa kawaida inakwenda equally. Kwa mwaka wa kwanza itakuwa ni kutafuta ule mnyororo wa thamani wa migebuka na dagaa, na nia ni kujua kutoka kwenye uvuvi kiasi kinachozalishwa kwenda kwa wachakataji, kiasi kinachochakatwa na faida zinazopatikana hapo katikati kwenda kwa wauzaji, wauzaji wanauza wapi, na mlolongo mzima ule mpaka wale mlaji wa mwisho, ili tuweze kujua sasa washirika wa kwenye hiyo mnyororo wa thamani kutoka mwanzo kwenye uvuvi mpaka mwisho. Tunaangalia mpaka wale wanaotengeneza nyavu wale, maana nao wanafaidika na uvuvi wa ziwa Tanganyika. Tunajaribu kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi baada ya kuvuliwa, ile post harvest loss.
We need to find out more about the value chain, more about the existing practices and particularly market for improved quality products.
Tunahitaji kufahamu zaidi kuhusu mnyororo wa thamani na kuhusu jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanywa kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi.
But aside from that, there are quite a few good examples we can reflect on where the dagaa quality has been improved and the value has been improved.
Na tayari kuna mifano kadhaa tunayoweza kuzungumzia ambapo ubora wa dagaa umeongezeka na thamani yake imeongezeka pia kwa muktadha wa usalama wa chakula.
The food safety.
Ni mradi ambao umekuja kwa wakati wake. Tunashukuru wenzetu FAO wameweza kutuletea huu mradi na kukubali kwamba uwe implemented kwetu, na tunashukuru, lakini pia tunaahidi kwamba tutautekeleza ipasavyo ili uweze kuleta manufaa na matokeo chanya ambayo yataweza kutusaidia katika kuwa na uvuvi endelevu upande huu wa Tanzania, upande wa samaki hawa dagaa pamoja na migebuka, na tuwe na uvuvi endelevu kwa manufaa yetu sisi ambao tupo kwa sasa hivi, manufaa ya vizazi vijavyo, lakini pia manufaa ya mataifa mengine ambayo wanategemea pia samaki hawa ambao wanavuliwa katika ziwa hili la Tanganyika. Na niwashukuru wadau wote ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu, kwa sababu tunakuwa pamoja kama ndugu, kama jamii ambayo tunategemea hili ziwa na ambao tutatekeleza huu mradi kwa pamoja. Tukisimama pamoja ni kwamba tutaleta matokeo chanya ya mradi na tutakuwa na uvuvi endelevu kwa ajili yetu na vizazi vijavyo.